Mnakumbuka 2017 Magufuli akiwa rais, ilitokea issue fulani kubwa ikawa international. Kuna yule mzungu alikuwa ni South Africa, lakini alikuwa ndio founder mkuu wa NGO ya Kimarekani, NGO ya Kimarekani ambayo ilikuwa inafanya kazi Tanzania na kazi yake ilikuwa ni kulinda tembo from poachers, au watu ambao wanaua tembo alafu wanatoa ile mikonga wanaenda kuuza. Mnakumbuka kuwa kuna mzungu, story ya huyu mzungu alikuwa anaitwa Wayne Lotter, eh? Huyu mzungu aliuawa Masaki akiwa kwenye taxi akiwa anaelekea airport, kwa sababu alikuwa Tanzania kuwafuatilia hawa watu wanaoua tembo. Kama mnakumbuka, ilikuwa very big, very big story international. Kipindi hicho Magufuli akiwa rais. I think ikapita muda hivi kidogo, watu wakuwa hawajakamatwa, polisi wakawa wanajizungusha zungusha. Kwa hiyo lile shirika likatoa kitisho kwamba hawatoleta funds tena kulinda tembo, kulinda poachers kama hakuna kitu kitakachofanyika. Kwa hiyo Magufuli akawa under so much pressure kwamba wale watu wakamatwe. Kwa hiyo kama mnakumbuka, so Magufuli akaichukulia ile issue very serious. Kwa hiyo walikamatwa wote wakatiwa ndani. I think walikamatwa kama watu 22 hivi walikamatwa wote wakawa ndani kipindi chote Magufuli akiwa rais mpaka Magufuli amekufa ile 2021, kesi yao bado ilikuwa inaendelea mahakamani. Kesi yao, hukumu yao imekuja kutoka 2022 mwanzoni, I think, yeah, mwaka hivi baada ya Magufuli kufa ndo hukumu yao ikatoka, wakahukumiwa kunyongwa mpaka kufa watu 11. Okay, katika hawa watu 11 kulikuwa kuna mtu pia anaitwa Alan Mafue. Huyu alikuwa ni mmoja wa watu waliohukumiwa kunyongwa pale, kwa sababu yeye huyu jamani Mchaga, yeye alikuwa na supermarket yake, yani wao ni group lao lile la kuchukua tembo na kuua tembo na kuchukua ile mikonga. Sa yule jamaa ana supermarket yake ndio iliyotumika, yani watu kukutania pale kupanga ule mpango wote wa kwenda kumuua yule mzungu. Supermarket yake ndio ilitumika kupanga mpango wote wa kwenda kumuua yule mzungu. Unaona, yani jamaa unaambia jangili jangili kweli, bonge moja la jangili, unaona. Sasa guess what? Guess what? Yule jamaa Allan Mafue baada ya kuwa convicted, baada ya kukutwa na hatia na kuhukumiwa kunyongwa mpaka kufa kwa kumuua yule mzungu na wale washirika wenzie, guess what? Samia akamwachia yule jamaa. Samia akamwachia yule jamaa ili atoke afanye kazi na Abduli. Alan Mafue yuko uraiani hapa navyoambia, ameachiwa mwanzoni mwa mwaka huu 2025. Alan Mafue. Sasa hapa nawekeni kipisi hapa cha kesi yao ilivyokuwa mahakamani. Alan Mafue ni huyo jamaa mwenye shati ya bluu ina mistari mistari, sura yake ya Kichaga hivi, ndo huyo jamaa. Huyo jamaa kaachiwa na Samia, ameachiwa ili atoke afanye kazi na kina Abdul. Kwa hiyo you can imagine huyu jamaa kaachiwa. Kwa hiyo sasa hivi kumbukeni kule Arusha kina Abdul sasa hivi ndio wanaenda kuishika ile airport ya Kia kupitia Oman, ndio wanaenda kuishika ile airport. Alafu pale Arusha wameshamweka yule jangili mwenyewe, Daudi Bashite wamemweka pale Arusha, alafu wanaenda kuishika airport ya Kia, alafu wanawaachia sasa hawa poachers ambao walihukumiwa kifungo, wamemwachia huyu mmoja ili wakafanya naye kazi. Yeah. So you can imagine kinachoenda kutokea. Sasa cha kwanza nilikuwa nataka mfanye, sisi tufanye, wanaharakati mfanye, cha kwanza inabidi muambie ile organization NGO, ile Palm Foundation kwamba Tayari wameanza kuwaachia kisirisiri, kikimya kimya, watu waliomuua kiongozi wao akiwa Dar. Alan Mafue keshaachiwa, yuko mjini sasa hivi, ameachiwa na serikali ya Tanzania, ameachiwa na rais mwenyewe, kamwachia Alan Mafue, yuko barabarani sasa hivi, eh. Kwa hiyo hii foundation ya Marekani iambiwe sasa, wao wataamua kama wataendelea kutoa hela au wataendelea kufanya nini, lakini wajue waliomuua yule jamaa wameanza kuachiwa na rais wa sasa, kwa sababu mtoto wake anahitaji kufanya kazi na wale majamaa. Yeah, ndio hicho nilikuwa nataka kueleza.